Mtazamaji wa The Touchline, mechi kati ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad imemalizika hapa Mo Arena na tunakwenda kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa soka kuhusiana na mchezo jinsi ambavyo ulivyokuwa.
Ali Bakari Makweli almaarufu Chabala. Mpira huu wa klabu bingwa ni wale makocha ambao wanasomana kwanza mbinu. Na maana mbinu yetu tu baada ya kuwasoma hawa tukaona wanavyoshambulia, kwa sababu mechi ya kwanza wale walitufunga kwa sababu walitusoma. Sisi tunashambulia sana. Mwisho wa siku wao wakipata mpira wanapiga mipira mirefu. Sasa leo ile mipira mirefu leo tumeikata. Na ndio maana wakawa wanapiga zile pasi pasi zao fupi fupi ambazo ndio Yanga ndio nyumbani kwake sasa. Nimesikia raha sana. Hii haijawahi, tuna miaka 25 hatujawahi kuvuka raundi hii. Sasa leo tunataka kuonyesha majirani zetu jinsi robo finali inavyochezwa. Hii ni moja kwa moja mpaka finali. Walisema tumeenda shirikisho, ile ni timu zilizofeli. Sasa hii tunaenda finali. Wasijui watatuambia nini.
Imetutoa kimasomaso Tanzania, grade ya soka imepanda, wamepandisha wachezaji na viongozi. Tunashukuru sana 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 sana. Kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa katikati, tulikuwa wametudhibiti sana katikati, lakini tunashukuru kutokana na fomu ya wachezaji waliokuwa Yanga, uwezo waliokuwa nao, na baada ya kwenda nje kucheza AFCON imeongezea morali fulani ya soka na talenti kubwa ya soka. Tunaomba wahamasishe na wachezaji wengine talenti waliokuwa nayo ili soka ipande juu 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 zaidi. Tanzania iwe na sifa kubwa kwa sababu ya soka. Vijana wana vipaji, vijana wana uwezo. Tunaomba watembee katika mikoa, kuna vijana wana uwezo mkubwa. Wachukue waingize katika timu ya majaribio, baadaye wawasajili katika ligi daraja ya kwanza. Pacome Dei nashukuru nimeipokea kutokana na jinsi walivyompangilia yeye. Kwa hiyo Mungu naye ile furaha ya Pacome Dei, jinsi watu walivyoisupport katika kupaka rangi kichwani, basi imekuwa na uwezo wa moja kwa moja na umeleta nguvu kwa mashabiki na wachezaji wote. Kwa hiyo nayo imechangia kuleta morali ya ushindi.
Mimi naitwa Haruni Adam Mwasaga, ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Hii ilikuwa ni usiku wa kisasi, tumelipa kisasi. Mungu mwema. Mimi natoa ushauri kwamba Ahly wajipange, najua Ahly waliko huko, wameiona game ya leo. Yaani wajipange kiufupi. Kipindi cha kwanza kilianza kwa Belouizdad, alikuwa na defense muda mwingi alikuwa hapo nyuma. Kwa hiyo ilikuwa inatia ugumu kufungua safu ya ulinzi ya Belouizdad. Ndio maana ikapelekea kupata goli moja.